Mwanamke ndiye mzazi, lakini ndiye mlezi, ndiye mtu ambaye mwepesi wa kubaini matatizo katika jamii, lakini ndiye chombo kikubwa cha amani. Sasa ukija kuangalia utaona kwamba yale majukumu yake mengi katika familia au katika jamii yanamfanya anakosa muda wa kujishughulisha na masuala ya kisiasa. Kwa hiyo hapa mkutano huu nafikiri labda mtakuwa mmeshazungumza na organizers wa huu mkutano kwamba tunajadili masuala hayo yote na namna bora ya kuweza kukabiliana nayo. Lakini mambo mengine ni ya kijamii, kwa mfano desturi, tamaduni ambazo zinawaona kwamba wanawake ni viumbe duni, hawawezi kutoa maamuzi. Kwa hiyo mambo kama hayo sasa ndio ambayo yanakwenda kujadiliwa, na kikubwa zaidi ni kubadilishana uzoefu kati ya nchi na nchi. Kama utaona hapa kuna nchi mbalimbali, wawakilishi kutoka nchi mbalimbali za Afrika ambao kila nchi itatoa uzoefu wake kwamba wao wamekwendaje mpaka kufikia idadi kadhaa katika uongozi wa kisiasa.
And I've been talking to them about the role of the speaker, the women speakers, in supporting development of women in the legislation and policy and so on. Because I've been a speaker for 10 years. I was also a deputy speaker in Uganda. So I was giving them the experiences of what I was able to do to help the women by way of legislation, auditing the programs of the government, auditing the budgets, auditing the placements of the women, ensuring that in all appointments the 30% are there, ensuring that in areas where people are underprivileged, we have the right schools for them, and so on and so forth. So it's really advising them how to give women visibility. When you're in leadership, to give women visibility so that their issues come out. That's what I've been telling them.
Nimeridhika sana kwanza kuweza kushiriki pamoja na kina mama wengine ambao wanakuwa na matarajio kama iliyo ya kwangu katika siasa, ni hiyo ya kutaka kumshirikisha mwanamke katika ngazi za uongozi na katika kazi mbalimbali ambazo zinafanyika katika nchi mbalimbali na katika madaraja mbalimbali. Alafu nimeridhika kuona ya kwamba kina mama walio wengi kutoka nchi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nchi ya Tanzania, Zambia na nchi nyingine hata Rwanda, ambao wamepiga kabisa hatua kubwa ya kuweza kumshirikisha mama katika ngazi za uongozi. Na hapo itatubidi hata katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuomba wakuu viongozi ambao wamesaini nao hiyo mikataba mbalimbali, ikiwa ni pamoja na protokole ya Maputo, resolution nambari 1225 ambayo inaomba kuwakilisha mwanamke katika kila kitu ambacho kinalenga kwanza amani, sababu hakuna uongozi na hakuna maendeleo bila amani. Vile vile kumwakilisha vile vile katika uchaguzi, sababu sisi Kongo tunakuwa nchi inayojitahidi kuwa demokrasia na hakuna udemokrasia bila kumshirikisha mwanamke.